Nitoe rai au nitoe wito kwa wananchi, hususan Ilemela ambako ndo nimepita katika baadhi ya vituo, wajitokeze kwa wingi, hasa mida ya asubuhi. Tumepita vituo vyote asubuhi, watu hata 10 hawafiki, lakini waandikishaji wanasema inapofika mchana foleni inakuwa kubwa. Sasa mimi ningeshauri wawahi mapema, wajiandikishe ili wakaendelee na shughuli zao, kwa sababu zoezi hili ni la muhimu sana, na leo tuko siku ya 4, manake bado siku 3 tu. Baada ya hapo mtu utakuwa umepoteza fursa, na wamepata fursa hii ya kidemokrasia kabisa. Unakuwa na haki ya kujiandikisha kwenda kupiga kura au kugombea, uchague au uchaguliwe, ni haki yako. Sasa usipofanya leo, manake mwisho wa siku utakosa fursa ya kuchagua kiongozi unayemtaka, au utakosa fursa ya wewe kuchaguliwa, maana unaweza ukagombea lakini wewe mwenyewe hujipigii kura kwa sababu hujajiandikisha. Kwa hiyo ni muhimu ukajiandikisha ili uweze kuchagua au kuchaguliwa, kwa sababu fursa bado iko wazi, wakati wote mtu anaingia kugombea. Kwa hiyo wajiandikishe kwa wingi, lakini lengo ni kuiweka serikali madarakani, alafu ukawa na nguvu ya kuitaka ifanye kila ambacho unaona kinatakiwa kwa maendeleo yako kama mwananchi. Sasa usipofanya hivyo, alafu ukabaki kulaumu ukasema kwanza mimi sikujiandikisha, maana yake utakuwa umepoteza haki yako ya msingi. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania wote, siku zimebaki 3, waende wakajiandikishe ili watumie haki yao ya msingi ya kupiga kura. Na wale wenye umri wa miaka 17 leo, mwaka kesho watakuwa na 18, wanatakiwa wajiandikishe leo ili waweze kupata fursa ya kupiga kura. Na waliokuwa miaka 17 mwaka jana, basi mwaka huu pia wanaruhusiwa kupiga kujiandikisha. Kwa rai yangu, kila mwananchi ajitokeze, na sisi tulioko hapo, ukishajiandikisha ukirudi wahamasishe na wengine ili waje, waambie kadi yangu ni hii, bado wewe unasubiri nini? Nadhani tukihamasishana kwa staili hiyo tutajikuta watu wengi wanakwenda. Na itabidi pia tutumie vyombo kwenye taasisi za dini, misikitini, makanisani, ili watu wahamasishwe, kwa sababu hii ndio demokrasia ya kweli. Mtu unajiandikisha kumchagua kiongozi unayemtaka. Usipojiandikisha manake utakuwa unakosa ile fursa hata ya kusimama tu kuhoji, jamani vipi? Alafu unasema mimi sikupiga kura kwa sababu sikujiandikisha. Haingii akilini. Kwa hiyo hii ni demokrasia. Rais ameshatangaza, tume ya uchaguzi imeshatangaza. Kwa hiyo fursa ni kwetu sisi wananchi kujitokeza na kuzitumia hizi siku 7. Tunaziona ni nyingi, lakini leo tuko siku ya 4, watu wako 200 na tu. Kwa hiyo bado sana, bado, na tunategemea kuwa na wananchi wengi zaidi katika kata hii.